Alaikum. Haya, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama wakushukuriwa ni Mwenyezi Mungu kuweza kututilia taufiki tukawa tumekutana katika kikao chetu kama hichi ambacho ni kikao cha kuamrishana mema na kukatazana maovu. Mahali patukufu sana leo hapa ambapo insha Allah haya ambayo tumekuja nayo insha Allah Mwenyezi Mungu tujalie tufaidike nayo. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, mimi namshukuru Ustadha Ghanima, juhudi kubwa sana ambayo anaifanya. Pengine yeye ana underestimate kazi ambayo anaifanya, lakini hino ni juhudi kubwa sana ya kuweza kuwakutanisha mara nyingi na kutaka neno la Mwenyezi Mungu nuru yake iwe itakuwa juu. Kwa hivyo ametukua nafasi hino kila wakati, naona mara nyingi huwa pamoja sisi katika jambo hili la kutaka kuamrisha mema na kukataza na maovu na kuwapa nuru vijana wetu, wasichana wetu vile vile. Leo niko hapa mimi, topic ambayo mimi nimepawa ni kuwa dhambi huondosha maarifa, furaha na utulivu. Ama wadhi huno utaona kama unawalenga watu wakubwa peke yake, lakini nina imani mara nyingi mahali kwingi nikienda huona watoto ndio wa kwanza ambapo wanauchukua ule ujumbe na maswali kuyajibu kama nilivyoona hapa sasa hivi. Kwa hivyo naomba hadhari yenu mwe na mimi hapa, nimekuja na ujumbe gani vijana, wasichana, kina mama hapa katika jambo ambalo mimi nilileta leo hapa. Yaqulu tabaraka wa taala fi kitabihi al-aziz, Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu asema, daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainatan yatiha rizquha raghadan min kulli makanin fakafarat bian'amillah faadhakaha Allahu libasa jui wal khawfi bima kanu yasnaun. Mwenyezi Mungu apiga mfano kijiji kimoja, kiwe cha Mombasa, kiwe cha Kuwaiti, kiwe cha Dubai. Asema katika kijiji hichi Mwenyezi Mungu alijalia, dharaba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan, hichi kijiji kilikuwa na amani kubwa sana. Aminatan mutmainatan, watu wake wakawa wametulia katika kile kijiji. Yatiha rizquha raghadan min kulli makan, hawa kijiji hichi baada ya kuwa kina amani, kimetulia, halafu riski yake katika kile kijiji kinatoka katika kila nyanja, watu wanapata riski katika kile kijiji. Halafu kulitokea nini? Faadhakaha Allahu libasa aljui wal khawfi bima kanu yasnaun. Mwenyezi Mungu fakafarat bi an'umillah, hawa watu wa hicho kijiji wakaikufuru neema Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akawavisha vazi la hofu na vazi la ndaa. Hii ikawa ni adhabu kubwa sana, vazi la hofu na vazi la ndaa. Hebu tufafanue mavazi haya ya mawili, mwanadamu akivishwa na kwa hali gani?
Vazi la ndaa pale utakapokuwa mwanadamu hana mapato na hana chakula cha kutosha, yeye kufunction inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu anakosa nutritions, ile tiba, protein, mineral zote ambazo vitamins anakuwa hana, anakuwa huyu mwanadamu huyu anadhofika sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alilionea jambo la kwanza awavishe vazi la ndaa, ni adhabu kubwa sana. Vazi la pili akawavisha hofu. Hofu ni jambo ambalo zito sana mtu akiwa atakuwa nayo. Hofu inaondosha furaha, hofu inaondosha utulivu wa moyo, hofu inaondosha uoni na upambanuzi, anakuwa mtu hana tena pale atakapokuwa na hofu. Hofu inaleta maradhi yote. Mwanadamu atakapokuwa ana kitu huno ugonjwa wa hofu, hana kitu ambacho kizuri atakuwa fikiri. Katika World War II kuna mfungwa mmoja katika ile prison camp alikuwa amefungwa. Kitu ambacho amekiona yeye katika adhabu hakuiona katika ile prison pale jela, hakuona adhabu kubwa kama adhabu ya hofu. Akatunga koti yake akasema, "The most severe punishment you will ever encounter in your life is in the mental prison of your mind, caused by worry, anxiety and caused by worry and anxiety." Asema hakuna mwanadamu adhabu atakapoipata kubwa sana kama adhabu ya akili yake itakapokuwa ile akili iko imeingiwa na ugonjwa wa wasiwasi. Ugonjwa huno asema ni jela ya aina peke yake. Jela hii akiwa nayo mwanadamu mara nyingi anapata ugonjwa wa wasiwasi, unakwenda mpaka kuupata ugonjwa wa wazimu. Hii adhabu ndio aloitagua Mwenyezi Mungu akawapa hawa watu wa hichi kijiji. Adhabu hino inasababishwa na kuwa wewe kukata link na Mwenyezi Mungu, wewe kuwa huna mafungamano na Mwenyezi Mungu, wewe binadamu akawa yeye amejiweka mbali na Mwenyezi Mungu, ataraji hulo ugonjwa utampata. Hata ukamwona mtu anaishi maisha mazuri sana, yuaishi chini ya bahari, kila kitu chake kiko karibu, atakako yunakwenda, lakini kwa kuwa amejiweka mbali na Mwenyezi Mungu, huwa maisha yake inakuwa ni maisha ya wasiwasi, anakuwa hana utulivu ndani ya moyo wake. Nafikiri spika wangu Ustadha Ghanima hapa nikija, nafikiri amedara kipande hicho, kwa kuwa huno ni ugonjwa ambao ni mgonjwa mbaya sana. Sasa huno ugonjwa ukimfika mwanadamu, mara nyingi yeye badili ya kukimbilia ndia ambayo itamtuliza kileo, anapata watu, anapata marafiki, anamtukua, wanamwambia wewe, madamu una stress, twende tutakutoa hino stress sisi. Stress itatolewa vipi?
Tuna vijana wengi tumewakosa, wanakuwa wamepawa mongoka, wamepawa marungi, wanavutishwa bangi. Huno ndio ujumbe ambao mimi nimekuja nao leo. Pale utakapokuwa itikadi yako wewe waona ukipata vitu kama hivi, vitu hivi vitakupa utulivu wewe, lakini yaiduhum wa yumannihim wama yaiduhum shaitani illa ghurura. Asema tabia yake Iblisi, anakuahidi mambo, anakupromisi mambo, na mambo yote ambayo anakuahidi ni udanganyifu tu. Hakuna kitu kitatoka na shetani kitakuwa na natija na wewe. Hino ndiyo kazi ambayo ya Iblisi. Iwe ni vijana nyinyi mwasoma, iwe ni mzazi nyumbani, iwe utakuwa katika jukumu lolote ambalo uko nalo, ujue utakapokaa mbali na Mwenyezi Mungu hakuna stresi itatolewa na uraibu wa aina yoyote. Sisi katika kuwanasihi vijana, tufanya counseling kwa vijana, vijana wanaletwa kwetu, tunamuuliza shida yako ilianzia wapi wewe? Anakuwa hataki kusoma, anakuwa nyumbani wasiwasi, kishida yako ilianzia wapi? Ukimuuliza anakuambia mimi nilihisi niko na stresi, nikenda nikapawa ubora ile tumbaku. Mwingine anakuambia nikapawa mongokaa. Hino ndio hali ambayo anafika wakati anasikia roho yake atakatoka haitoki. Hakuna kitu ambacho hichi kitamtuliza isipokuwa tutakuja huko mbele. Huno ugonjwa ambapo ni mental disease. Unasababishwa na nini? Unasababishwa na wewe kumuasi Mwenyezi Mungu. Swala zako wewe unajiweka mbali, wewe watoto kuwatii wazazi wenu inakuwa ni kitu vigumu. Mzazi anapokuita wewe uwe utamsikiza wewe, nyinyi mnakuwa mbali. Kwa hivyo haya mambo ya kukaa mbali na Mwenyezi Mungu ndio yanasababisha wewe kuwa na stress. Sasa mahali gani ambapo pataathirika mwanzo? Pale utakapokuwa wewe tayari umeamua wa kumwasi Mwenyezi Mungu, unaona hakuna kitu kitakuwa. Mahali gani ambapo mwanzo kutaathirika? Yaqulu tabaraka wa taala fi kitabihi al-aziz, asema Mwenyezi Mungu alotukuka mbinguni, asema wa nafsin wama sawaha, mimi naapa kwa nafsi nilivyoipa perfection, nafsi nilivyoifanya haina kasoro kabisa. Hino nafsi baada ya kuipa ujuzi, baada ya kuifanya iko perfect, hino nafsi nikaipa na vitu viwili hino, bila ya kuletewa mtume, bila ya kuletewa kitabu. Hapo nilipoiumba nikaijalia nafsi hii, wa nafsin wama sawaha, na apa kwa nafsi, kwa hino spirit ambapo mimi nimeifanya sawa. Spirit hino yajua baya lake, yajua zuri lake, ina masharti yake hino spirit. Wa nafsi wa mas fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, hino nafsi yajua baya lake, yajua zuri lake. Sasa hivi ukiamua wewe wataka mtukana mwa ustadhi wako, ustadha wako, hii nafsi itakwambia wewe, ala, huyu mwalimu wako huyu, wewe huwezi kumtukana huyu, huyu ndio kusomesha wewe, huyu ni mkubwa wako wewe. Wewe utasema kwani nini?
Shetani anakulekeza pabaya, lakini nafsi mwanzo itakukataza. Hii sigara wewe usivute, ina madhara. Mara moja wewe waikataa ile nafsi, unafanya lile jambo, lakini sasa unakuja juta baadaye. Nafsi hii Mwenyezi Mungu asema kad aflaha man zakaha, atafaulu pakubwa atakapoipa tiba hino nafsi. Wewe swala zako waswali kwa wakati wake, wewe waleta dhikri saa yote, wewe kama ni makamu kama yenu una nafasi usiku wa amka raka mbili waswali tahajudi, itizame itakavyokuwa na furaha hino. Qad aflaha man zakaa, wewe una saumu za suna pia, wewe una nafasi pia wafunga zile. Huno moyo hautaki pesa, hautaki mambo makuma ya anasa, ndio moyo huno utulie. Moyo huu hautulizwi na kitu chengine chochote. Mwenyezi Mungu asema wakad khaba man dasaha, na ameangamia atakayeupa adhabu huno moyo. Huno moyo una vyakula vyake, tutakuja huko mbele tuje tuvieleze hivi vyakula vyake. Kwa hivyo wewe wataka utulivu wa moyo, wewe wataka mambo yako yatengenee, wewe wataka karia yako, wewe wasoma, una mahali watakafikiria wewe, basi wewe ipe tiba hino roho yako. Connection yako wewe na Mwenyezi Mungu itakuwa karibu sana. Wewe utasogea pakubwa sana karibu na Mwenyezi Mungu. Pale ndio utakuwa na ability. Mwenyezi Mungu asema wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, mimi nitakupa kila ambacho wewe wataka, mimi nitakupa. Lakini wewe are you receptive kupokea? Wewe uko na tabia umejipanga kupokea, au wewe uko katika kumwasi Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo huno ni ujumbe ambao utakapokuwa katika that state ambapo wewe umekuwa karibu na Mwenyezi Mungu, wewe utapokuwa na wewe utakapo lolote utakapoliomba na wewe Mwenyezi Mungu atakupa. Mwenyezi Mungu asema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Mwenyezi Mungu asema pale utakapomwita wewe una shida zako, wewe una mambo yako, basi Mwenyezi Mungu asema mimi ni karibu na wewe sana kuliko nzi wa mshipa yako huno pia. Lakini falyastajibu li waliuminu bi la'allahum yarshudun. Lazima umfuate yale atakayo, kisha umwamini yeye Mwenyezi Mungu, yale yote atakayo utakayo atakupa Mwenyezi Mungu. Lolote ambalo wewe walitaka, lazima uwe na mkuruba na Mwenyezi Mungu, ndio Mwenyezi Mungu aweze kukutekelezea yale ambayo wewe wataka. Kwa hivyo ukiwa katika hali ambapo wewe waona kule kumwasi Mwenyezi Mungu, waona hakuna litendekalo, wewe waona uko sawa tu, wewe waona mambo yatakuwa tu. Mwenyezi Mungu akwambia katika kitabu chake, am hasiba alladhina ijtarahu sayyiati an naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihati sawa'an mahya'um wa mamatuhum saa ma yahkumun. Asema Mwenyezi Mungu katika kitabu chake, nyinyi munafikiria yule anayetenda mema Na yule anayetenda maovu, wafikiria maisha yao yatakuwa sawa watu hawa wawili? Asema ni uamuzi mbaya sana huo ambao mtu aufikiria. Hayawezi kuwa maisha ya mtu ambaye yeye anamuasi Mwenyezi Mungu na yule mwingine yeye yuko katika taa ya Mwenyezi Mungu, maisha yao yawe sawa sawa, haiwezekani kabisa. Kwa hivyo hapa mimi saa zote hupenda kuonya, ingawa naona watoto wadogo hapa, lakini wale wazazi na ujumbe huu utakaofika kokote, tuwe na hadhari kubwa sana. Dunia imebadilika sasa. Wazazi, walimu, tujue hakika, tuwe na hadhari, mtoto yuko atembea na nani, mtoto ametoka yuenda wapi, mtoto afuatana na nani. Manake usitaraji ati bado ni mdogo, lakini kuna mafisadi ardhi wako wazunguka kuwafisidi umma wetu uno, na ni nguvu kubwa sana ambapo yatumika ili umma wetu ufisidiwe, tuwe ni watu kama mazombi, hatujijui, hatujitambui. Mimi nakuja ndiani hapa naona vijana wengine hata huwezi kujua. Lao wasimama wamuuliza leo siku gani, hajui. Leo ukimuuliza wewe wenda wapi huku sasa, hajui. Jana ulilala wapi, hajui. Utakula nini ile saa 7 utajui. Hakuna kitu hata akikumuuliza utaswali au huswali. Amepawa vitu, anakuwa hino spirit ambayo Mwenyezi Mungu alioifanya sawa, ameiua kabisa. Amekuwa hulaika hum kala an'ami bal hum adall, amekuwa afadhali mnyama, mbuzi, ng'ombe, afadhali mnyama kuliko ukimuona hali ya wale vijana wetu leo. Kwa hivyo ujumbe wangu huno, mimi nawaeleza, ikiwa kina mama jumla watakapokuwa hapa, ni ujumbe ambao maasi yanaondosha fahamu, maasi yanaondosha riski, maasi yanaondosha kila anwaa ya neema Mwenyezi Mungu huwa anaiondosha kwa sababu ya sisi kumwasi yeye. Vijana, kuna simu leo, kuna simu leo ndio inakuwa chanzo cha maasi yote ni simu. Makafiri hapa wamefaulu pakubwa sana kuharibu umma wetu wa Kiislamu kwa sababu ya simu. Simu mutahadhari, mtoto saa zote alia, afanya nini huyu, ambao mpe simu atatulia. Ujue programming isi yako tena wewe, wale ambao ile kwenye ile simu ndio watamfanyia programming yule mtoto wako. Kila aina maasi yatafundishwa kabla wewe hujafika. Hino ndio faida ya hizi simu iliyoletwa. Kila ovu leo liko ndani ya simu. Mtoto kama yule miaka 2 yule, ukimpa simu aijua hata kuliko mimi. Huno ndio ujumbe wangu ambao mmekuja nao. Kwa hivyo tuwe na hadhari. Wataka maisha yako yageuke, wataka maisha yako yabadilike, maisha yako yawe ya furaha. Mwenyezi Mungu asema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, mimi sitageuza maisha yako hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka ugeuze yale yaliyomo ndani ya nafsi yako. Wewe wamfikiria vipi Mungu? Asema Mwenyezi Mungu, mimi niko dhana ya mja wangu anifikirie vile atakavyo. Kwa hivyo wewe connection yako wewe na Mwenyezi Mungu ni connection ya aina gani? Pale ndiko kufaulu kwako. Kwa hivyo huno ndio ujumbe ambao hakuna kwengine utapata raha wewe, hakuna kwengine utapata utulivu. Yaqulu tabaraka wa taala, Fi kitabihi al-aziz, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillahi ala bidhikrillahi tatma'innu qulub. Hakika wale walomtafuta Mwenyezi Mungu wakatulia nyoyo zao, wenye imani wakatulia nyoyo zao katika kumtaja Mwenyezi Mungu, hakika hakuna vengine isipokuwa katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu, katika kuleta dhikri, katika kuswali, katika kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Qurani, moyo wako utatulia. Hakuna utulivu utaupata kwengine. Mwenyezi Mungu ala bidhikrillahi ni lamu ya kiapo, hutapata kwengine, wallahi hutapata utulivu kwengine isipokuwa utulivu uko kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo huno ni ujumbe wangu. Twataka raha ya roho, twataka wewe fahamu yako iwe imetulia. Basi wewe kazi yako ni moja, wattaqullaha wa yuallimukumullah. Wewe muogope Mwenyezi Mungu, mtii Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio atakuwa wewe ni mwalimu wako, wewe Mwenyezi Mungu ndio atakayekusomesha. Wa'allaka ma lam takun ta'lam, Mwenyezi Mungu amwambia Bwana Mtume, nitakusomesha mambo ambayo wewe ulikuwa huyajui. Na haya maneno hayakumalizika kwa Bwana Mtume peke yake. Ingekuwa Qur'ani basi wazungumziwa watu waliopita peke yake, ingekuwa haina tena impact kwetu, kwa sababu haya twasema ni maneno ya kale. Hapana, Qur'ani iko live, iko hai mpaka yaumul mahshar. Wahallaka ma lam takun ta'lam, na mimi nitakufundisha wewe mambo ambayo ulikuwa huyajui. Kwa hivyo huno ujumbe wangu, twataka utulivu, twataka wewe kufanikiwa katika dunia yako. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasibu. Kazi yako wewe mche Mwenyezi Mungu tu, wewe kutatokea nini? Mwenyezi Mungu asema mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, waman yattaqi yaj'al lahu makhraja, mafundo yako yote atayafungua, kila zito lako atalifungua, kila nambari lako atalileta karibu, kila lililo zito atalifanya jepesi. Kazi yako wewe ni kumcha Mwenyezi Mungu. Yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasibu. Hino itupayo tabu sisi riski. Ukawa wewe wa mcha Mwenyezi Mungu, basi hakikisha wewe riski yako Mwenyezi Mungu ataifanya nyepesi. Na aya hino kwenye surati Talaq, hebu jaribu usubuhi isome mara 11 uone maisha yako yatabadilika vipi. Hino aya ni aya kubwa sana, ni aya ya kutupa matumaini makubwa sana katika maisha yetu. Sasa niko ntaingia sehemu ya mwisho ambapo itokezee tumepitikiwa tukamwasi Mwenyezi Mungu, pengine swala zetu tuswali tutakavyo. Sasa kuna makosa mengine, kullu ibni adam khata'un wa khaira khata'ina tawabin, sote sisi ni watenda madhambi, na yule ambaye atarudi kwa Mwenyezi Mungu, yule ndio atakayefaulu, yule atakayeleta toba. Yaqulu Habibul Mustafa, Mwenyezi Mungu, qala al-Habibul Mustafa, Bwana Mtume Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ametoa assurance kubwa sana. Nikifunga hino speech yangu, na muwe na makini tusikize Bwana Mtume amekuja na ujumbe gani. Ikiwa sisi tumekosea, ikiwa tumepitikiwa, manake tushazungumza kwa kuwa sisi tumewafanyi makosa. Sasa ikiwa tushafanya makosa yetu, way out, ndia ya kutokea ni gani? Vipi mimi nitayarudisha maisha yangu katika hali ilivyokuwa, au katika hali ambapo mimi nataraji? Akatoa assurance Bwana Mtume asema, man lazima listighfari, Jaala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhikin makhraja wa razakahu min haythu la yahtasib. Asema mambo matatu yule atakayerudi kwa Mwenyezi Mungu akaleta msamaha, akataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, mambo matatu yatamfika. Haya mambo labuda mimi niwe ni mtume wa kirongo. Ametoa garanti, lau wewe wapita ndia hii, mambo matatu wewe wataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, mambo matatu lazima utayapata. Asema man lazima listighfara jaala Allahu lahu min kulli hammin faraja, hamu ulionayo ya watoto, hamu ulionayo ya riziki, hamu ulionayo ya kimaisha, hamu ulionayo ya ugonjwa. Haya asema kithirisha istighfari wewe, astaghfirullah alazim wa atubu ilaik. La kwanza hamu Mwenyezi Mungu atakuondoshea. Wa min kulli dhiki makhraja, na kila dhiki yako, kila zito utakalokuwa nalo Mwenyezi Mungu atakuondoshea. Na la tatu ambalo hili ndilo latusumbua, warazakahu min haithu la yahtasibu, Mwenyezi Mungu atakupa riziki kwa njia usoitaraji. Wewe kithirisha astaghfirullah alazima wa atubu ilaik, yapite fikira makosa ambayo unafanya katika fikira yako, halafu ulete astaghfirullah alazima wa atubu ilaik, utaona miracles, mambo ya kiajabu yatendeka katika nyumba yako, mambo ya kiajabu yatendeka katika watoto wako. Istighfara ni jambo kubwa sana kama mtu atalishika. Kwa hivyo tumetaja maradhi, sasa tumalizikia kutaja dawa. Dawa yake kufunguka mafundo yako, kuondokewa na matatizo, basi dawa yake Bwana Mtume azokutuambia man lazima istighfar. Mwenyezi Mungu atuambia katika kitabu chake, walladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Mwenyezi Mungu asema kwenye surati Al-Furqani, sura aya ya kutupa matumaini makubwa sana, asema awe mtu amefanya madhambi akbari kabair, amemshirikisha Mwenyezi Mungu, ameua, amezini, basi asema madhambi haya atakapoleta istighfar, atakaporudi katika kumtaja Mwenyezi Mungu kutaka msamaha, asema yubadilu Allahu sayiatihim hasanati, yale mabaya yake mimi nitayageuza yawe mema, ile hasara yake nitaigeuza iwe faida. Yule mtoto wake amuona apotea, atarudi awe mtoto swaleh. Haya si maneno yangu, si maneno ya pauko pakawa. Haya maneno Mwenyezi Mungu asema fabi ayi hadithi ba'dahu yu'minuni. Ikiwa hatutakubali, hatuyaamini maneno haya, tutaamini maneno gani mengine? Kwa hivyo kubwa dawa tutakageuza maisha yetu, hebu tulete istighfar, wafundishe mpaka watoto kuleta istighfari ndani ya nyumba, uone maisha yatakapobadilika. Kwa hivyo ujumbe wangu mimi ni huno leo, na naondoka nikimshukuru Ustadha Ghanima. Mungu akujalie, akupe nguvu. Mwenyezi Mungu akujalie ufanikiwe katika juhudi hii ambayo umeifanya, Akupe utulivu wa kila aina katika maisha yako. Kazi hii uifanye kwa wasa, iwe huna babaiko, huna tatizo la kimaisha, basi akili yako itulie katika kuwaongoza wasichana wetu, kuongoza vijana wetu. Inshallah, itikieni amini dua hii, Mwenyezi Mungu ipae insha Allah. Allahumma ya muyassira kulla asir wa ya jabira kulla kasir wa ya sahiba kulla farid wa ya mu'min kulla mukhif wa ya mughni kulla faqir yassir alaina kulla asir, yassir alaina kulla asir, yassir alaina kulla asir, fatayassara al-asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju illa al-bayan wa tafsir, hajatuna shay'un kathir wa anta alimun wa khabir, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Shukrani vijana wangu, shukrani wasichana wangu na wote ambao mnakuwa mkinisikiliza. Mwenyezi Mungu awajazie kheri inshallah. Nafikiri nimemaliza hapa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.